Bana, mambo vipi? Naamini uko vizuri sana na unanipata vyovyote vile kwa uzuri zaidi, kwa usikivu ambao unatosha kuweza kukufikia popote pale ambako upo. Sauti hii unaipata ukiwa maeneo gani? Unaweza pia ukanijuza moja kwa moja, lakini ngoja nijikite kwenye taarifa, kisha baadaye tutazungumza mengine mengi. Simba anaboresha kikosi chake na ndio maana ukiangalia mara zote wanaoboresha hawana haraka, kwa kuwa anajua azibe wapi na anahitaji nini ili apate wapi pa kuweka mambo sawa. Lakini yote kwa yote nadhani unavyoona kikosi chao wako bize sana kutoa baadhi kwa mkopo kisha kuziba baadhi ya mashimo ambayo waliona yaliweza kuwasumbua. Tuje kwa daktari aliyetambulishwa rasmi, si mwingine ni PETER BANDA. Huyu ni mchezaji Malawi kinda, mchezaji mwenye uchu wa mafanikio, miaka 20 imetosha kuweza kumkamilishia usajili wake. Amezaliwa tarehe 22 Septemba mwaka 2000 na hivyo pia tayari ametambulishwa katika miamba ya soka hapa nyumbani nchini Tanzania. Si wengine hawa ni mabingwa mara 4 wa VPL, lakini mabingwa mara 2 wa kombe la FA ni Simba Sports Club, lakini pia wakiwa ni quarter finalist wa CAF Champions League ambako alifika hatua robo finali ya michuano hiyo. Dr. PETER BANDA kwenye fasihi andishi. Hodi hodi mjini huu, katika mji huu pia nitokako ni mbali sana, huko Ifakara, Morogoro. Makala hii imeandikwa na Farhan Kihamu. Nasikia ametua mtoto kutoka ardhi ya Bingu wa Mutharika, Malawi, Nyasaland. Nasikia anaitwa PETER BANDA. B for brain, ndiyo akili ya mpira hii katika katikati mwa uwanja. Sio rahisi sana kuvusha mpira bila kufika kwake. Sio rahisi sana kuicheza move nje ya uwepo wake, kama ilivyo kwa The Brain Andrea Pirlo, kama ilivyo kwa The Brain Andres Iniesta, kama ilivyo kwa The Brain Xavi Iniesta, ilivyo pia kwa Banda. B for brain, A for art, ndiyo sanaa halisi ya soka hii, kama ambavyo Hanscana na sanaa yake ya kamera, kama Ali Kiba na sanaa yake ya uimbaji, kama ilivyo kwa Mwijaku na sanaa yake ya mdomo, ndivyo ilivyo kwake pia Peter Daktari Banda. Sanaa hii kama maestro tu kutoka Anfield Thiago, fundi Pedri kutoka Barcelona, na si tu Banda. As I said before, A for art please, N for nectar. Ndio hili baraza la mtihani wa soka VPL. Huwezi kuwa kiungo mkabaji kama hujafanya pepa ya Banda. Huwezi kuitwa beki kama hujapitia swali la Banda. Ndiyo nectar, na hiyo ndiyo inatoa majibu. As I said before, N for nectar. Banda ndiyo baraza letu la ufundi wa mpira hapa nyumbani. Karibu kwenye show za VPL. Welcome to VPL. Karibu kwenye biriani la Simba. Hawa kaka ni mabingwa mara 4 wa VPL. Banda na kukumbusha kaka, jitahidi sana, onesha ubora wako. D for doctor, ndio daktari wa mpira huyu. Je, una homa, mafua na flu? Je, una maumivu ya macho, mgongo na sikio? Je, una hamu ya kula au hupati usingizi? Ni jambo naloweza kukuuliza. Basi onana na Daktari Banda, ndio tabibu wako. As I said before, yeye atakuja kuthibitisha ugonjwa wa kutibu homa zote, dawa zote, atasema yeye bwana. A for admin, ndiyo kwenye grupu la viungo bora kusini mwa jangwa la Sahara, basi yeye ndio admin wao. Yeye anaruhusiwa kuadi watu kutoka ama kutoa watu na kutunga sheria. Wana grupu wote viungo, mtazameni yeye. Admin Banda, create the group. Admin Banda, add the group icon. Admin Banda added Simba. Admin Banda added Clatous Chama. Admin Banda is typing. Hello, asante kwa kusoma. Hii ni kutakia wakati mwema kwa hisani ya Farhan Kiham. Ameandika sanaa moja tamu sana na nikaona ni vyema kuweza kukufikishia pole pale uchambuzi wa mwamba huyu kutoka pale Malawi, si mwingine ni PETER BANDA. Na ukweli ni kwamba tayari PETER BANDA ni mwekundu kama alivyothibitishwa na miamba ya soka hapa nyumbani nchini Tanzania, na kueleza wazi kama red is the color, Simba is the name, Banda is the player. Soko ni burudani, is his work, the city is ready and so to Banda is ready. So unaangalia kwa kiasi gani ambavyo uchanganuzi, uchambuzi, mwendelezo, lakini pia hata ukitazama takwimu zake si kubwa sana, lakini ni mchezaji mdogo ambaye kwa kiasi kikubwa pia Anastahili kuweza kupata muda mwingi. Simba wamemsainisha mkataba wa miaka ipatayo 3 na hivyo wataendelea kuwa naye. Amezaliwa Septemba 22 kama nilivyotangulia kuambia mwaka 2000 na miaka 20 mpaka hivi sasa. Ni Malawi. Wazazi wake wanaitwa Chikondi Banda. Timu ambazo ameweza kupitia ilikuwa ni FC Sheriff Tiraspol, lakini pia anapenda kuvaa jezi namba 27. Kwa hiyo naona mchezaji Kameta Duchu akitolewa kwa mkopo, lakini amecheza, maana anacheza timu ya taifa ya Malawi mpaka hivi sasa, na anasajiliwa na Simba akiwa mchezaji ambaye alikuwa ametolewa kwa mkopo na hivyo tayari amejiunga na miamba wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania. Sasa sehemu aliozaliwa ni Malawi kama nilivyotangulia kuambia, lakini height yake ni 1.69, position yake ni midfielder ama winga kwa mara nyingine, lakini klabu ambayo tayari amekwisha kusaini nao mkataba ni Simba Sports Club. Vitu vimeshakwisha kuwekwa sawa. Mwaka 2017 hadi 19 alicheza Griffin Young Stars Senior, huko alicheza kwenye youth career kwa maana mwaka 2017 na 19. Kwa hiyo utaona alianza career yake kwa siku za hivi karibuni akiwa na miaka ipatayo, maana mwaka 2000 mpaka 2000 alikuwa na miaka 17, na hivyo anaingia kwenye senior team mwaka 2019 na 21 Big Bullets, akatolewa kwa mkopo kwenda Sheriff Tiraspol ambako amecheza michezo ipatayo 15 na amefunga magoli 5. Mwaka 2021 yuko Simba Sports Club tayari, na hao ndio miamba wa soka, na amekipiga Malawi under 20, lakini pia amekipiga under 17, lakini pia amekipiga katika timu kubwa kwa maana timu ambayo inatazamiwa kwa maana ya timu kubwa ya wekundu wa Msimbazi Simba hivi sasa, lakini timu kubwa ya timu ya taifa ya Malawi. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na mwamba huyu kutoka pale Malawi? Unaweza pia ukaniandikia moja kwa
Biblia au vipi? Mtazamo wangu mimi, kuvuja kutovuja kwa story haiongezi au kupunguza uwezo wa mchezaji. Never. Si kama kwa mfano sasa hivi, si tunajua wote Harry Kane anahitajiwa na Man City. Si tunajua wote, dunia nzima inajua.
Yes.
Itapunguza uwezo wake au kuongeza? Yaani kama uwezo wake upo upo, kama hamna hamna. Yaani hata tukifanyia kama una uwezo una uwezo, kama unao unao. Yaani full stop. Ndio jinsi ilivyo hivyo. Kwa hiyo kwao ni kongole, lakini haimaanishi kwamba ukificha mchezaji atakuwa mzuri au atakuwa mbaya. Kama mzuri ni mzuri, hata ukificha au ukiweka wazi. Kama mbaya ni mbaya, hata ukiweka wazi au ukificha. Vyote hivyo. Kwa hiyo ni style tu, ni kwamba watu wasije wakasema kwamba nikificha basi mchezaji atakuwa mbaya au atakuwa mzuri. Kitu
Nafikiri anasema hasa katika lile tatizo ana unakumbuka kuvuja kwa picha wakati mwingine professionally katika level ya kiweledi mchezaji anatambulishwa siku husika, si ndio? Maanake leo Manchester City wanamchukua Harry Kane, huwezi kuona picha zimevuja yuko na jezi ya Manchester City.
Yes. Hapana. We.
Inawezekana ukamwona yupo ndani ya gari anaelekea Manchester na vitu kama hivyo, si umeelewa?
Yeah, anaelekea. Yes.
Nafikiri yeah, wamefaulu sana kwa upande huo.
Kitu ambacho Simba hapo wamefaulu. Yes.
Kwa Simba, kwa sababu ukiangalia sasa hivi wako serious sana kwenye kutengeneza, ku create content kwa ajili ya social media. Na hii ndo ambayo inazidi kuipa brand yao image ya value ya juu, sawa eh? Sababu kila mtu akiwa na hamu, angalia jana wameweka tu picha ya kiti, lakini imetrend. Kwa sababu gani? Hakuna mtu ambaye ana speculate chochote ambacho kila mtu
Anajua.
Ndio.
anawaza, sawa, lakini ile ina create attention, inatengeneza traffic kwenye social media na nini na nini. Lakini ukiwa una release na zile picha, mara nyingi huwa mtu anakuwa na shauku, unajua kuna mtu ana hamu ya mtu fulani ajue kwamba tumeshafanya hiki kitu. Unapompa Ahmed kwamba mwanangu wewe tayari deal iko. Ahmed na rafiki yake Ambangile atampa tayari imesha,
Atampa au ndo siku hizi kila mtu anataka kuposti wa kwanza.
ndio maana yake
Yeah.
Yeah.
ili
Alafu hizi habari mchezaji amefika airport kishapiga picha na watu, nafikiri ianzie kwa wachezaji wenyewe, si ndio? Kwamba tuna
Nafikiri
ianzie
ina kwa sababu hii ni biashara.
kwa
Yaani wewe unavyojionyesha unapiga picha na watu, let's say umefika nchi husika.
no, kwa mchezaji hana option kwa sababu kuna watu wanampokea ndio wanaompiga picha.
unajua
Wale wanampokea sasa ndio waweke
Yaani kwenye timu kunatakiwa kuwa kuna majasusi ambao wao
kuna utofauti sehemu moja. Ikivuja picha ambayo tayari inaonekana nimeshika mkataba, nimevaa jezi kabla ya official announcement, kwangu mimi hapo kuna shida.
yeah.
Lakini nikimuona mchezaji yuko airport, kwangu Mimi sio tatizo, si ndo anaenda klabuni, si ndo anaenda klabuni.
Eh.
Kwa nikimuona airport anaenda kwangu sio problem.
Sasa wakati mwingine wanaovujisha hizi picha ni wale wanaokwenda kumpokea, yaani kwenye timu wao wao kwenye timu.
Ya kwangu ya sawa, kwangu mimi sio shida, kwa sababu mara ngapi, kwa mfano unaweza ukamuona Romelu Lukaku anaonekana kashuka airport ya Milani anaenda zake mpaka kwenye medical anafanya nini.
Yani
Shida ni kwamba
Sikatai kwa shabiki kuchukua video ama picha, yaani kiongozi kama
kiongozi
sasa hapo sasa ndo shida sasa.
kiongozi mwakilishi amepelekwa kwenda kumpokea fulani, wa kwanza kupiga selfie.
Mfano kama picha ambazo zilimuonesha Makambo wakati ameshuka airport, hakuwa na saini yoyote kwamba anaenda Yanga. Na hii ilikuwa sasa tunajiuliza anaenda wapi, anaenda wapi, anaenda wapi, ingawa tunajua kwamba ni mwananchi,
eh,
Ndio.
ila ile direct moja kwa moja kusema kwamba huyu amesha saini Yanga bado ilikuwa imetuweka njia panda, unajua mpaka hadi wamekuja kumtangaza wenyewe.
yani mbaya kama zile picha za Shaban Juma zile ndo meyeyusho.
Yes.
Kula jezi, kashika mkataba.
Yupo jezi, yupo na kiongozi nini.
Ya, kwa sababu mpaka sasa hivi official bado hajatambulishwa.
Sasa na picha zenyewe zina quality nzuri.
Asi ndo za kuibia ibia hizo.
Lakini umesikia eti zile picha kazivujisha kocha wake. Kocha wake wa zamani wa Singida alikuwa anataka kuharibu mipango, alikuwa anataka ende naye huko kwenye timu yake ya sasa.
Haiwezekani bwana. Kwa hiyo zilikuwa mbinu zile.
Kocha wake nani huyo? Ibenge.
Ibenge.
Ibenge, Ibenge ndio. Do, sawa.
Sawa.
Ndio burudani lakini ya soko la usajili.
Bwana, shukran. Yeah, ndo burudani lenyewe la soka. Shukran. Tunasema soka letu kivyetu vyetu. Shukran bwana kwa Win Princess. Anakuambia mchongo mzima wa kupiga mkwanja. Wetembelea tovuti ya www.winprincess.co.tz, ubashiri sports au ucheze kasino mtandaoni. Ni rahisi sana, ni rahisi mno. Bofya jisajili, jaza namba ya simu, namba ya siri, alafu kwenye marketing code ama msimbo wa uuzaji kwa wale walioweka lugha ya Kiswahili, jaza WFM, hii ni Wasafi FM. So andika kwa kifupi WFM kwa herufi kubwa, kuweka pesa kwenye akaunti yako kupitia kampuni namba 077077, yani 077077, kupitia mitandao yote ya simu, na kumbukumbu namba ni namba yako ya simu uliojisajili.